Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Bado tuendelea na maneno ya al-Imam Al-Hasan Al-Basri, atuambia man nafasaka fi dinika fanafisuhu wa man nafasaka fi dunyaka faalqiha fi nahri. Yoyote yule ambaye kwamba atashindana na wewe katika dini yako usikubali, usikubali kabisa, usitoe mkono. Wamuona yeye waja mapema msikitini, wewe jitahidi uje kabla yake yeye. Wamuona yeye yuwasoma juzu moja, wewe soma mbili. Waona yeye wafanya kheri hini, wewe fanya nyingine. Munafasa fi din, hichi ni kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa fi dhalika falyatanafasil almutanafisuna, katika mambo ya kheri na washindane wenye kushindana. Ala inna sibaka sibaqu zuhdin, kushindana ni kushindana katika kuiacha dunia na kuikimbilia akhira. Lakini masikitiko, utaona watu wengi hutaka kushindana. Fulani amenunua gari model ya 2010, mimi nitaka 2011. Huyu amenunua 2011, mimi nitaka 2012. Lakini ukiuliza katika mpangilio wa ibada, una nani wewe ushindana naye? Hana hata mmoja. Na tukisoma sera utaona Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wardah asema, nilikuwa napenda sana kumshinda Sayyidina Abubakar katika mambo ya kheri, mpaka ikaja wakati wa kuandaa jeshi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume alikuwa ametangaza kwamba yoyote mwenye uwezo wa chochote atangulize kwa ajili ya jihadi fi sabilillah. Kila mmoja akawa yuwaleta, mwenye kuleta hichi, mwenye kuleta hichi. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, leo ndo siku ya kumshinda Sayyidina Abubakar, leo nitafanya kheri asiweze Sayyidina Abubakar kunitangulia katika kheri kama hiyo. Asema alipokuja Sayyidina Umar akaja mbele ya Sayyidina Abubakar, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuona leo Sayyidina Umar ametoa kitu hajawahi kukitoa, akamuuliza, ya Umar, madha tarakta li ahli baitik, umewaachia nini watu wa nyumbani mwako? Akamwambia, ya Rasulullah, nisfa mali, nimegawanya nusu mbili, nusu mmetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nusu nikawaachia wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, khairan fa'alta, umefanya jambo zuri. Sayyidina Umar hamu yake kwamba leo awe mshindi wa kushindana katika mambo ya kheri kumshinda Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar alipokuja, alipoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alikuwa anataka kumuonesha Sayyidina Umar, hamsikilize rafiki yako unayetaka kushindana na yeye, akamwambia, madha tarakta ya Aba Bakar li ahli baitik, umewaachia nini nyumbani kwako? Watu wa nyumbani umewachia vitu gani? Sikiza jibu, sikiza jibu ya yule ambaye kwamba yeye imani yake imekamilika katika kila pande, katika kile anachokitoa na katika kile anachokibakisha, na kujua hakika ya kutoa ni kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hakika ya kubakisha ni kubakisha kwa Mwenyezi Mungu, si kubakisha nyumbani. Asema, ya Rasulullah, taraktu lahumullaha wa rasulah, nimewatia Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila lile ambacho kwamba mimi naambiwa nimekimiliki leo nimekileta mbele yako. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia we vipi bwana utaleta vyote hivi jamaa nyumbani kisha namna gani? Kwa sababu alijua imani yake ya amemwachia mtu ambaye kwamba yeye ndiye anayemiliki khazainul ardhi wa samawati, bengi la ardhini na mbinguni iko kwenye mikono yake. Haimaanishi ukimwatia mtu mchele ndo ataweza kula, haimaanishi ukimwatia mtu pesa ndo aweza kula, lakini ukimwachia tawakkul ala Allah, ukamwachia awe kweli mategemezi yake ni kwa Mwenyezi Mungu kihakika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lan yudayyahu, Mwenyezi Mungu hawezi kumpoteza. Imani kama hii ni ikijengwa ndani ya majumba, basi hakuna ataka kubabaika. Vipi mara hii mshahara mbona umechelewa? Vipi mara hii biashara mbona enda namna hiyo? Kwa sababu wao wategemea kwamba kinachowaruzuku ni biashara, kinachowaruzuku ni mshahara. Lakini yule ambaye kwamba anajua kwamba inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, Mwenyezi Mungu ndiye hakika, hivi vingine vyote ni sababu, lakini hakika anayekuruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah, na kwa hakika atakayekuwa tegemeo lake ni la uhakika, si la urongo, basi fahuwa hasbu. Kwa maana kile kilioko mfukoni huna hakika nacho kuliko kiliokuwa kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Yani mtu akikwambia, akikuuliza swala, bwana vipi leo, vipi utakula wapi? Mwambie nitakula hoteli fulani au nitakula chakula fulani. Unao senti? Mwambia mimi kwangu mimi ni kutamani, kutekeleza kwa Mwenyezi Mungu sio hizi hapa. Ukitoka pale upigwe ngeta, hatoa ulionacho. Lakini hakika ni kwamba wewe waona kile chako kilioko kwa Mwenyezi Mungu ndio kina uhakika kuliko uliotia mfukoni mwako. Hii ndiyo hakika tu tawakkul. Na ndio wanazuoni wakatwambia, yoyote yule ambaye kwamba man shakka fi rizqi fakaannama shakka fi raziq, yoyote atakayekuwa na shaka katika riziki, nitapata vipi mimi, nitaweza kuwafikiwa vipi, nitaitoa wapi? Ni kama umekuwa na shaka Mungu atakupa vipi, Mungu atakuletea vipi hiyo riziki. Na yeye subhanahu wa ta'ala atwambia, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah, ni yeye anajua kama namna anavyokuletea ugonjwa, ukujia vipi ugonjwa, mauti anakujia vipi. Usiwe na hamu yatakujia vipi, kuwa na hamu yatakujia kwa hali ambayo wamridhisha Mwenyezi Mungu. Na kadhalika kuwa na haki, kuwa na hakika kuwa riziki itakufikia kwa namna apendavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo munafasa si katika kuwa na riziki nyingi, munafasa katika kuwa na amali nyingi. Amali, wewe rafiki yako ambaye kwamba mwashindana katika mambo gani ya kheri? Basi iwe tena nasallallahu salama wal afia, mtu mzima wewe na washindana, timu yangu itafunga leo, tutawaonesha leo, leo mtapata kichapo chenu. Subhanallah, wewe mtu mzima ushafika miaka 60 tena mfika 50, nyele tele, tele nyeupe, washindana kwenye mipira, hujawahi hata kushindana. Leo mimi na wewe taka tusome Qur'ani tuhitimishe mswahafu leo. Haya ndio mashindano. Limithli hadha falyamal alamilun. Mwenyezi Mungu asema mfano wa haya, ikiwa kuna wenye kuyafanya wayafanye katika kushindana katika mambo ya kheri, sio kushindana katika mambo yasiokuwa na maana, sio kushindana katika mambo pengine yaweza kukuangusha katika mbele ya mato ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atwambia man nafasaka fi dinik fanafishu, usikubali anayeshindana na wewe katika dini yako, shindana na yeye, usimwachie. Sema mwate. Mtu amekwambia bwana, mimi naenda msikitini, ngoja twende pamoja. Sio tangulia mimi naja. Hakuna tangulia mimi naja. Kwa nini wewe bado uwe huendi msikitini? Waman nafasaka fi dunyaka, na anayeshindana na wewe katika dunia yako, basi akwambia faalqiha fi nahri, mwachie mwenyewe kwenye shingo yake, kwa sababu dunia haitaki kushindaniwa, dunia haitaki kupiganiwa, dunia haitaki kukimbiliwa, dunia haitaki kushughulikiwa. Lakini subhanallah, kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametuahidi sisi hukiendea mbio riziki. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakutuahidi sisi ukisahau. Mungu hakutuahidi kwamba atatulipa bila ya kutofanya. La, Mungu hakuna ahadi ya Mungu hata moja kwamba asofanya pia atalipwa. Hakuna. Ahadi iliyoko ni kwamba afanyaye ndio atalipwa. Man amila salihan fali nafsi, anayefanya. Na peponi hakuna kuingia peponi kwa matamaniwa, ni kwa kutenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, sio ta'malun, bima kuntum ta'malun, kwa mliokuwa mukiyafanya. Yale mukiyafanya sasa ndo haya, ingieni peponi.
Sio kwa yale matarajio yenu kwamba wewe wataraji tu inshallah utaingia peponi. Utaingia kwa nini? Fanya. Kwa hiyo katika masala ya kushindana ni kushindana katika akhira. Dunia hutakiwi wewe tena useme mimi bwana nitashindana na yeye bwana, kuna competition kubwa ya biashara mimi na yeye. Biashara gani? Biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biashara ya akhira. Kama ni biashara kama hiyo ndio itakiwao, lakini ikiwa ni biashara ya kufanya jambo fulani na jambo fulani, la, haitakiwi. Nikimalizia, angalia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kijana wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuenda jihadi, amehimiza watu sana, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, na mimi nataka. Akamwambia twende. Kuna mwenzake mdogo mdogo akaja, Rasulullah, na mimi nataka. Akamwambia, lakini wewe ni mdogo. Akamwambia, mimi ni mdogo, huyu haniwezi ya Rasulullah, haniwezi huyu hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ahaqqan ma yaqulu, ni kweli hayasema? Hawaenda kwenye jihadi, hendi kwamba wamealikwa picnic, ni jihadi kwenda kupambana katika sabilillah. Amwambia, ni kweli huyasema kwamba wewe humwezi? Akamwambia, Rasulullah, namuweza. Haya, korota nani amwangushao mwenzake nitajua. Na kweli akamwambia Rasulullah, nilikwambia mimi huyu haniwezi, ni mimi tu mwili mdogo, lakini haniwezi hata kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wote wawili, haya twendeni. Watoto wadogo sana nini, waona wapigania kitu gani, waona washindana katika jambo gani? Lakini tujiulize sisi leo, mashindano yetu yako kwenye nini? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.